Maiti ya msichana mmoja aliyeuawa eneo la Roysambu hapa Nairobi imetambulika katika makafani ya City. Haya yanajiri huku maafisa wa upelelezi eneo la Kasarani wakikusanya kanda za CCTV zilizomnasa mshukiwa mkuu. Serikali kwa upande wake imetoa sheria mpya kwa walinzi wa kibinafsi kunakili taarifa na wateja wa vyumba vya Airbnb kukabiliana na ongezeko la visa kama hivyo.
Jumatatu asubuhi nje ya eneo ambako tukio hilo lilitokea mtaani Roysambu, maafisa wa upelelezi kutoka Kasarani waliwasili kwa siku ya pili ya uchunguzi. Moja kwa moja, maafisa hao walielekea katika majumba yaliyoko karibu na yaliyo na kamera za CCTV, lengo lao likiwa kupata picha za mshukiwa mkuu wa mauaji ya kinyama yaliyotekelezwa ndani ya nyumba hii ya biashara ya vyumba vya Airbnb Jumamosi usiku. Kwa zaidi ya saa 6, maafisa wa upelelezi walikita kambi hapa, huku wakipata fursa ya kutazama na kuchukua nakala za video za CCTV zilizomnasa mshukiwa. Video moja hapa ilimnasa vizuri mshukiwa aliyefika hapa akiongea kwa simu kabla ya kumkabidhi muhudumu katika duka hili simu, na baadaye akapewa ufunguo wa nyumba na kuondoka. Alirejea dakika chache baadaye na kulipa muhudumu huyo kabla ya kuondoka. Wakati huu wote alikuwa amevalia kofia na alionekana mwenye haraka. Hii ndiyo mara ya mwisho mshukiwa huyo alionekana, kwani alipaswa kurejesha ufunguo Jumapili asubuhi, ila hakurejea. Haya yakijiri Roysambu, katika makafani ya City, jamaa za familia ya marehemu walijitokeza na kuweza kutambua mwili wa mpendwa wao ambaye ni msichana mwenye umri wa miaka 20. Duru zikituarifu kuwa alikuwa amemweleza rafikie alienda kula chajio na rafikie eneo la Roysambu, ila hakurejea na hakupatikana kwa simu. Hata hivyo, familia ya marehemu imesusia kuzungumzia swala hilo, ikisema inasubiri uchunguzi wa maafisa wa usalama. Serikali kupitia halmashauri ya kudhibiti utendakazi wa walinzi wa kibinafsi imetoa sheria mpya kwa walinzi wote walioko maeneo ya burudani na vyumba vya kukodisha kuhakikisha wanachukua taarifa zote kuhusu wateja, ikiwemo vitambulisho, nambari za usajili wa magari na wakati wanapoingia na kuondoka. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.